Sema yeye ndiye taa ya miguu yangu, ninapotembea aniangazie nuru yake ninapotembea. Sina mwingine. Oh, Yesu wewe. Yeah. Oh, bila wewe. Daudi akasema hajawahi ona mwenye haki watoto wake wakiteseka. Unapoliita jina la Bwana linaokoa. Mara ya mwisho tunapoliita jina hilo, oh Yesu we, hata mapepo wanaliogopa hilo jina lenye mamlaka. Unapo Bwana, pengine umepeleka msaada wako kwa watu wa ulimwengu, wamekataa kukusaidia. Mwambie Yesu asikie Wewe ni Mungu Baba, unastahili wewe kuabudiwa. Mwana-kondoo.
Peter next. Nasema, while people are saying peace and safety, destruction will come on them suddenly as the labor pain on a pregnant woman, and they will not escape. Aye.
Ekero abanto bagoteba ntore n'omorembe no obotwereru, erio nario ogosareka gokobachera mobasakano buna obororo bw'okobina bokomochera oyore morito na tibakonyara gwetoria.
Do you know what?
Unajua nini?
The Lord is likening the coming of the Messiah in two forms:
Bwana anaifananisha kuja kwa Masihi katika vipengee mara mbili, kama mwizi
as a thief and as a pregnant woman.
pamoja na mwanamke mjamzito.
My prayer, don't ever allow that day
Ombi langu, usiruhusu siku hiyo
to overtake you as a thief.
akuchukue kama mwivi.
Better as a pregnant woman.
Ni vema kama mwanamke mjamzito.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you getting me?
Unanipata?
Because when a woman is pregnant,
Kwa sababu wakati mwanamke ni mjamzito,
you know that you are expectant.
basi unatarajia kila ambacho unajua
What you know is the month of the delivery.
ule mwezi wa kuzaa,
But the day and the hour,
lakini siku na saa huwezi ukajua.
you don't know. Wengine wamezaa kwa soko,
Bande bakaibora se chiro,
wengine barabarani.
banda se bara,
Ndio maana unasikia majina ya zamani, mtu anaitwa Nyanchera Makori, au alizaliwa kwa barabara.
Nyanchera Makori bakatoka se bara.
Hallelujah.
Haleluya.
But you know, and a pregnant woman,
Lakini mnajua mwanamke mjamzito
he takes precautions.
lazima achukue maagizo.
He cannot eat anything.
Hawezi kula kitu chochote tu.
Ukweli ama uongo?
Kene uzuri.
Anasema, siku hizi vile nilikuwa mjamzito kuna vitu sikuli.
Ebintu
Na wewe kama uko mjamzito wa kuongoja Yesu, pombe kando, mambo nini kando, unaanza kuacha.
amarukando ogotaka gutiga.
A pregnant woman, he has a specific cloth to wear.
Mwanamke mjamzito lazima hawe na vazi la kipekee anavalia, na lile vazi
And that cloth must be free, a free dress.
lazima liwe liko na nafasi ya kutoka juu hadi chini.
From up to down. No pregnant woman who can put a tumbo cut
Hakuna mwanamke yeyote mjamzito ambaye anaweza weka tumbo kati ama minisketi.
or a miniskirt. Nothing like that.
Hakuna jambo kama hilo.
A pregnant woman, always she is in the flat shoes,
Mwanamke mjamzito kila wakati anavalia zile viatu ambavyo havina high heel, sio hazina high heel.
not high-heeled. Pride kando.
Na basi kiburi kando.
Hallelujah.
Haleluya.
A pregnant woman, always she waits for that day.
Mwanamke mjamzito kila mara lazima ngoje ile siku,
And
na pia
he prepares for that day.
anajiandaa kwa sababu ya hiyo siku.
Siku ikikaribia, anaanza kununua zile nguo ziko universal.
Lituko likobange otaka kugura changa chiria
Napkins, vitambaa.
chinapkin ebitamba.
Unapata na wamama wanapenda hiyo. Nikigusa hapo hakuna mama atalala. Si unaona wameamka wote.
Tazama hapa,
When it comes as a thief,
wakati anapokuja kama mwivi,
you were enjoying the sleep.
basi ulikuwa unafurahia usingizi, na ghafla bilifu,
All of a sudden, grief and pain and cry.
basi yale mateso inaingia na uchungu.
As a pregnant woman, the travail, the birth pang,
Lakini mwanamke mjamzito, basi unajaribu yale mateso,
you undergo, you cry.
lazima upitie machungu, na kisha ghafla bilifu unafurahia baadaye.
And then all of a sudden, aha, ha, ha, ha. I was in the maternity room.
Mimi nilikuwa katika chumba cha kuzalisha wanawake,
Ah, Japan. I was there. I am not a doctor.
nilienda pale
And then we were with the mama, our young baby.
na tulikuwa na mama mtoto isiyoneneka kama mwanamke mjamzito, kwa sababu mwanamke mjamzito
As a pregnant woman, because a pregnant woman, he knows that she is in a situation.
anajua ya kwamba hako katika hali, lakini mwizi yeye anajifurahisha, na ghafla bilifu hana chochote kile.
But the thief enjoying, and all of a sudden, he doesn't have anything. As a pregnant. While people are saying peace and safety, destructions will come On them suddenly, as a labor pain on a pregnant woman, and they will never escape. And the next. But you, brothers and sisters, are not in darkness, so that that day will surprise you as a thief, not as a pregnant woman. Now he says as a thief.
Korende
Better as a pregnant woman, but not as a thief. Hapana. Hapana.
korenda baminto timori asomo
Because the owner of the property slumbers at night, but a woman who travails always in the night vigil, keeping watch.
yule ambaye anasimamia analala usiku, lakini mwanamke ambaye anangojea yeye analinda usiku mzima.
Hakuna kulala, hata akidungwa sindano ya kulala.
Kulala ngoi na abetwe sinani yokulala
Huko ndio watu.
ghafla.
How it comes from the biblical context, it is very shocking.
Je, inakuja aje kutoka kwa maeneo ya Biblia ya kwamba ni ya kustaabisha sana, na itakuja namna hiyo.
And it will come like that. That is the word of God.
Hilo ni neno la Mungu, hakuna atakayebadilisha.
Nobody should change it. Hallelujah.
Haleluya!
Nobody.
Hakuna mtu, hakuna.
Nobody. I want to read some few scriptures.
Ningependa nisome maandiko fulani jinsi ambavyo inakuja.
How it comes. The Bible says, when people they say,
Biblia inasema wakati watu watakaposema
peace and safety.
ya kwamba amani pamoja na amani.
Uangalie sana.
Haleluya.
Let me tell you something, something, something.
Wacha nikwambie jambo fulani.
Oh, I was really crying.
Basi nilikuwa nalia sana,
And I shared with some servants here.
na kisha nikashiriki pamoja na wachungaji fulani, manabii wakuu wa Bwana
The mega prophet of the Lord, he has a major obligation of blessing us.
hako na ile hali kuu ya kutubariki sisi, kutubariki
Blessing us. The blessings of the mega prophet of the Lord.
baraka za manabii wa Bwana.
Brethren, watch me here.
Wapendwa, nitazame hapa
They are real and practical and touchable.
basi, ni za halisia na unaweza kuziguza.
Ever since he started to bless me,
Tangia alipoanza kunibariki ka sehemu mbili
it has made me to cry.
imenifanya kutoa machozi wakati nilipoketi pale, na kisha ninaangalia simu yangu
When I was seated here, I normally check my phone because there is updates in our groups.
kwa sababu kuna ile updates katika group zetu.
Then I saw somebody went, oh, all death.
Unyakuzi ama kifo.
Also death comes suddenly.
Hivyo basi kifo kinakuja ghafla.
The young man got the job somewhere in Nairobi.
Yule kijana akapata kazi mahali fulani pale Nairobi, nikamuona sasa na hapo tu hayuko tena.
I saw him now pumping life. All of a sudden, no more. Even we lost a certain young man from our village.
Hata tulimpoteza kijana mdogo, alikuwa mwerevu.
He was a genius. This young man, he was a genius.
Huyo mtoto alikuwa mwerevu sana katika siku zetu.
In our times, for you to appear in a gazette because of your performance wasn't a joke.
Wewe kuonekana katika gazeti sio mchezo.
He appeared in class 8 and in form 4.
Akaonekana pamoja na kidato cha nne, lakini akafa maskini kwa sababu ya pombe.
But he died poorly because of alcoholism. Ndugu yake aliniambia tuliongea na yeye hivi mipango vile tutafanya hivi, alafu nikaitwa sha mara moja death.
Kaiga ghafla.
Suddenly. When people they say peace and safety,
Wakati watu wanaposema amani,
destruction comes suddenly.
uharibifu unaingia kighafla.
That's why the mega prophet of the Lord told us, make sure you don't die.
Ndio maana manabii wa Bwana wakasema ya kwamba hakikisha usife, ya kwamba kuna kifo,
There is a death of you wishing to die.
wewe unatarajia kufa,
Yes, because the wage of sin is death.
kwa sababu mshahara wa dhambi ni kifo.
Will I read a verse?
Nisome andiko
I read right from Matthew 12:46.
kitabu cha Mathayo 12 mlango wa ile kuwekeza uzito.
To assert the gravity. That when people they say peace and safety, destruction comes suddenly.
Wakati watu wanaposema amani amani, uharibifu unaingia mara moja.
Hallelujah.
Haleluya!
Kiburi kando.
Obwero libekare.
Ah, ni hiyo. Sio hiyo. Hiyo ni ya jana. Nimeleta vitu ya jana hapa leo. Hallelujah.
Haleluya.
And it will come.
Ukifikiria kuhusiana na unyakuzi, kifo pia kiko pale kinakungoja.
Siku hizi kifo sio ya kugonjeka. Siku hizi bwana ni kuanguka chini mara moja umetoka.
Okongo
Ajali zinaua watu.
abo
Utalala usiamuke.
aborara toboka.
Ati unalialia ati kuna mtu kwa boma yenu mgonjwa, utaenda umwache.
Koteba buna omonto naro ase efamilia ere ore omorwaire nabo okogenda otige.
Utaenda umwache vile uko mzima hivyo.
Nabo oragende buna omotige buna ore buya iga.
Labda kuna shida ya moyo ama figo, utaenda na moyo ambao hauko mgonjwa, uache mtu ambaye moyo wake ni mgonjwa. Uniangalie hapa.
Rigeriga
Haleluya. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Rudi tena. Yes, hapo. Rudi tena.
irana naende rimo.
Rudi tena. Hapo hapo. Hapo hapo. Those are the words of the Messiah.
Hayo ni maneno ya Masihi.
Those are the words of the Messiah.
Hayo ni maneno ya Masihi.
Will I read? Are we ready to go?
Wacha nisome.
Angalia huko ama kwa Biblia yako. And he told them this parable. Jesus.
Akabatebia omoreng'anio akabora,
The ground of a certain rich man yielded an abundant harvest. Peace and safety. Ndio hiyo.
omogondo bw'omonto omondo okama mono.
Hai. Ni nani hataki shamba yake ikue kabisa?
Nani ataki ng'otataete mubasi
Mama Masia, wakati unaenda kwa shamba unachuna chacha
rigesa rinene
Is that not the good times to enjoy?
etari bire biye byokwegokia.
One day I planted njugu. He told this parable, the ground, tuende next sasa. Nasema, he thought himself.
Agachaka korengereria ase omoyo oye ime.
A fall starts from the heart.
Mwanguko unaanzia ndani ya moyo.
Nobody told him.
Hakuna mtu aliyemfahamisha.
In other words,
Kwa maneno mengine,
when the Bible says,
kile ambacho Biblia inasema,
he thought to himself,
akajiwazia yeye mwenyewe,
and what was thinking wasn't right.
na kila ambacho alikuwa anawazia hakikuwa vema.
That tells you that it is the devil who whispered to him.
Hiyo inakwambia wewe ya kwamba ni shetani alimnong'onezea.
Hey, even the devil is not a joke.
Hata shetani si mchezo, yeye ni roho.
He is a spirit and he speaks. And also, you will see there the tragedy of it.
Na pia utaona pale
Wake up, wake up.
ile hatari ya hii shetani wakati mwingine
The tragedy of it. The devil, at times, he doesn't act as an enemy.
ya kwamba ajifanyi kama adui,
He comes with a positive agenda.
anakuja na yale mazungumzo ya mazuri, na anazungumza kama malaika,
He speaks as the angel. Also, he speaks the truth.
na wakati mwingine ananena ukweli,
But the truth has the specs of evil.
lakini ule ukweli uko na madoadoa.
Sikia vile alisema, na ni vizuri alisema, anasema, he thought to himself, what shall I do? What shall I do?
Niki nako
The devil posts a question, but he has an answer behind the scene.
virecha nabwa akoboriri bole
Angalia. Ni yeye peke yake ameketi.
nero byako ikaransite
Ako na roho shetani nimemkalia.
abwate omoika bwe birecha bimoikaransite ateba
Alafu anasema, I have no place to store my crops. Is that not a positive thing?
etari getekia
Akasema, nifanye nini? Sina mahali pa kuweka hii chakula.
tibwati ase ngobeka endagera eye
Sasa unaona wakati sasa ameanza hivyo, angalia hapa.
ekero achakire igo yeriga bono ochakire goacha kobwata obong'aini ekero okwagacha gwachakire
Si ni ujenzi inaanza. Sasa ukiwa na hekima, ujenzi ikianza, fellowship out.
ogosanga isiko
Mikutano ya injili out.
okomerana gwenchiri isiko
The devil has assigned you a duty that will substitute the work of God.
birecha bono okwe eye erarusie emeremo y'omonene
That comes a premature Christian life.
eyama egochicha omokristo otarakong'a kimoika
Perfection is being absorbed here.
na utimilifu unapatikana hapo.
Si ameanza kujenga,
Ochakire bono kwagacha Ndagera ngosareke
chakula inaharibika. Huyu mtu sasa ataanza kuhudhuria mikutano ya Injili.
monto nagenda ase emekutano enchi okosaba kwe kweng'atango toko
Maombi itafanywa hapo ya kufunga. Any blessing
ama sese ni andonsi
that draws you away from the Lord,
ambayo yanakutoa mbali na Mungu.
that blessing never came from the Lord.
Hizo baraka hazikutoka kwa Bwana.
The Bible says, the blessings of the Lord has no regrets.
Biblia inasema baraka za Bwana halina kujutia.
You are coming to the church every day, faithfully faithfully.
Ulikuwa unakuja kanisani kila wakati, kila mara, na kisha unapata kazi
And then you get the job that deters you from coming to the church.
ambayo inakuzuia kuja kanisani.
That curse, it is not from the Lord.
Hiyo kazi haikutoka kwa Mungu,
It is the devil who has blessed you.
ni shetani
Even the devil has the job.
hata shetani hakuna kazi.
Kama watu hapa nje, mtu anasema, nilikuwa ninakunywa pombe nikaacha, si nimeokoka? Hapana, huwezi okoka kama hujakuja kwa Yesu, kwa sababu shetani hako na viwanda vingi, viwanda industries mingi. Ukisema umechoka kukunywa pombe, anakuambia oh, umechoka, hakuna shida, apisha. Utasafanya usharati? Utasema hapana. Utaanza magendo? Hapana. Utaanza kudanganya? Yeye ataweza kukutoa kwa usherati ama kwa pombe akutupe kwingine.
Kurusa chaka kugamba n'abantu
Utaanza masengenyo? Viwanda vya shetani ukitembea kutoka hapa mpaka Mombasa huwezi maliza.
chindustry chabirete nechinyinge
Sasa usijipige kifua tumeacha usherati ama umeacha nini.
totebene na gwatigire obonyaka gwatigire ki goika kwa emeremo getogokora
Atakuasaini kitu ingine. Unaona?
geriga
I will build my store. Hallelujah. My surplus, hallelujah. And there will be a store for my surplus again. Oh, I really cry.
ase gonkorera.
First of all,
Mara ya kwanza kabisa,
who brought rain?
nani aliyeleta mvua? Mungu.
He planted who is soil?
Akapanda katika mchanga wa nani? Wa Mungu.
Who created him?
Nani aliyekuumba wewe?
Who gave him the hands?
Nani aliyempatia mikono?
He is forgetting.
Na kisha anasahau.
Next.
La kufuata.
Next. And I will say to myself,
Na kisha nitajizungumzia.
that is the devil.
Huyo ni shetani.
Look here. You have plenty grain. Laid up for my ears. Take life easy. Eat, drink, and merry. He has entered directly to the days of Noah.
Yo basi ameingia katika nyakati za Nuhu.
Eating and drinking.
Kunywa na kula.
Marry.
Kuoa.
Marrying and giving into marriage. Soma, soma Biblia.
Kuoa na kufanya talaka.
Soma Biblia usikie vile shetani alimuongonesha.
Elyo akabola ninkole iga nitagore byage byane byagache binene kobua naroro ningagache ningache ndagera yane yonsi na ebintu byane.
Yeah. Building and construction, eating and drinking, marrying and giving into marriage. Ndio hiyo, eh?
Elyo nintebye omoyo one aye omoyo one nore nenibe nyinge kwagacheire emonga y'emiaka emenge timoka orie onywe ogoke.
Yes. Hey!
Hey.
When they say peace and safety,
Wanaposema amani amani, jambo la kufuata Biblia inasema,
next, the Bible says, and I thank the Lord because that day will come as a thief at night.
na basi namshukuru sana Mungu kwa sababu siku hiyo itakuja kama mwivi usiku.
The night hour is mentioned here.
Basi siku za usiku zimenenwa hapa.
But God said to him,
Kolene Nyasaye akamotebya
you fool.
omoriri oyo
Let me shock you there.
wacha Bwana
The Lord said to him,
akamnenea yeye, kwa sababu
because he was listening to the other voice.
alikuwa anasikiza sauti nyinginezo.
He never heard the voice of the Lord.
Hiyo basi hakuisikiza sauti ya Mungu.
But the Lord spoke to him.
Basi Bwana akanena pamoja naye, lakini
But he was blind and deaf.
alikuwa kipofu wa kiroho na hata kiziwi.
He was not able to detect that the Lord is speaking.
Angeweza kutambua ya kwamba Mungu ananena.
You cannot hear the two voices at a go.
Huwezi sikiza sauti mara mbili mara moja.
Either the voice of the devil or
Aidha itakuwa ya
As a thief at night.
Anakuja kama mwivi usiku.
This very night.
Usiku huu huu.
In other words, the Lord was speaking at the broad of the day.
Kwa maneno mengine, Bwana alikuwa ananena mchana peupe,
When the grace is sufficient.
wakati neema ingalipo,
When the Holy Spirit of the Lord is available.
wakati Roho Mtakatifu angali yupo, Kristo inatiririka.
When the blood of Jesus, if we could have circumcised these ears,
Basi kama angetairi masikio yake,
you could have heard the voice of the Lord and he could have started to repent.
angesikiza sauti ya Mungu na kuanza kutubu.
You fool.
Wewe mjinga, mpumbavu.
A fool at night, darkness, five foolish virgins.
Abasubati bali batana bekungi abanguriri.
The Bible says, this very night your life will be demanded from you.
Ekweteba
Kwisha, you will die.
asobo tukobo atabuna korende Nyasaye akamotebia omoriri oyo obotukobo omoyo ora oraganigwe na enibo kweagache yange nere yonsi.
Then who will get what you have prepared for yourself? Other Bible says you have toiled.
Aye gwatemeire mono waitereririe.
But look here, look here, let me surprise you.
Lakini tazama hapa nikushtue, katika siku hizi shetani ameenda kiwango kingine.
Nowadays, the devil, he has advanced. He is a Gen Z.
Yeye ni kijana,
He is more enlightened.
yeye hako na hekima.
Nowadays, people, they don't say, but oh, look here, oh, sit and enjoy yourself.
Kwa siku hizi watu hawasemi eta, tazama hapo, keti na ukajifurahishe.
They don't say that.
Hawasemi hivyo.
When they don't attend the fellowships,
Wakati waende katika ushirika,
the reason they gave, it is very striking.
ile sababu ambao wanapeana ni ya kuhuzunisha.
They say,
Wanasema,
Bishop,
askofu,
I am not coming for the fellowship.
sitakuja kwa ushirika,
I have a work to do
niko na kazi ya kutenda, kwa sababu
because we are having a Menengai support.
tuko na Menengai support.
The devil is a Gen Z. He's much advanced. He's digital.
Shetani ameenda katika viwango vingine.
Nasema, unajua nilienda kutafuta pesa, tuko na support ya Menengai na missions za Bwana.
Akateba nacheza kolingia support chibesa msire.
As the Lord said that you stop attending the meetings, you go and help him to serve him. Will you help the Lord?
Na je, Bwana amekuambia kwamba usimamishe haya yenye unafanya uende kufanya?
Now, in that same process,
Na sasa katika ile hali hiyo hiyo unadanganya,
you lie. You go, you work for thousands,
unaenda unafanya kwa maelfu
you pay for Menengai 50 shillings.
na kisha unalipa 50 pekee,
You become a liar.
unafanyika kuwa muongo.
Nani amewahi enda kufanya kazi kwa Menengai alipo 1,000, aleta zote na weka hapa kwa hiki kikapu?
Ng'ochiro kole mirimo aleterwe mabe kase kabo 50
Unaleta 50, unakula 950,000.
wali 950 okambolia
Ukimuuliza anasema, oh, unajua Menengai support, unajua siku hizi Kenya nimegundua hauwezi tumikia Bwana hii huduma bila pesa. Ni ukweli, lakini pia usidanganye.
nine tongainereria.
Unaleta kidogo unakula mingi. Sema mahali nimefika siwezi kujitumikia bila pesa. That is the right answer.
Hilo ndilo jibu la vizuri.
Tuko pamoja.
Toramo
Are you being enlightened what the Lord said? It will overtake many. Can you imagine the Lord was speaking
anasema ya kwamba itastua. Bwana alikuwa ananena haya
from that text?
kutokana na haya maandiko.
Brethren, look here.
Wapendwa, tazama hapa.
God is very, very, very full of love.
Bwana amejawa na uhai,
That the devil can speak to you, and in the same time, again the Lord is whispering.
ya kwamba Bwana anaweza kuzungumza na wakati mwingine anaweza pia kukunong'onezea.
Who is like our God?
Nani kama Mungu wetu?
At that night,
Katika huu usiku
destruction came suddenly.
uharibifu ukaingia ghafla.
Aliongea jana usiku, asubuhi watu wakaanza uwe uwe, ande barokera bakora bakora haki haki okule.
Akateba igoro mbotuko mambia sana.
Will I go to another book so that I may never tire you?
Naweza niruhusu niende katika kitabu kingine?
James 4:13.
Yakobo
James 4:13. Are we there? Angalia hapa.
igeriga
Angalia hapa. There is some biblical verses that strikes my heart. They will come as a thief. Angalia hapa inasema. Now listen, you who say. Now listen, listen very carefully. You who say, today or tomorrow, we will go to this or that city, spend years there, carry on business and make money.
agateba igwa bono inwe abamogoteba rero gose ankio nantogende omochie gete na tobere ororo omwaka omogima na koro na kogora na koonia.
Yes. Sikiza. Sikiza. Yes. Yes. Alafu next inasema, why?
Gochimotiateba
You do not even know what will happen tomorrow. What is your life? You are like a mist that appears for a little while and then, hallelujah, vanishes.
inwe timomanyeti ayarachabe ankio obogima bwaino ninki nakinwe neritaturi rikororekana ase egeka egeke naende biasira.
Isaiah 40 verse number 6.
Isaya 40 mstari wa 6.
The Bible says,
Biblia inasema
the voice says,
Elio goteba
Overseer said, to whom much is given, much is required of.
obase
Upende A voice says,
Elio goteba
cry out.
raria mang'ana aya
And I said,
eringateba
what shall I cry?
niki narere
Our people are like grass,
rari ng'a mwanyabanto bonsi nigo banga buna obonyansi
and all of their faithfulness is like the flowers of the field.
obuya bwao bwonsi nigo bonga egesicha kere mogondo
Next, next, next. The Bible says the grass withers and the flower falls because the breath of the Lord blows on them. Surely the people are like grass.
obonyansi nigo bokwoma n'ebisicha boigo.
Grass withers and the flower falls. But the word of God, that the mega prophet of the Lord, he gave him a
Biblia imesema
Ndio bwana bintu byane mwebu weka Ecclesiastes 7 mama bwana Bishop wa gotostua ligala ya Ecclesiastes 7 verse number 2 inasemaje? Ehe. Ingine version nyingine inasema a wise man thinks more of his death, but a fool thinks that he will live forever. Other version inasema it is better to go to the house of mourning than to go to the house of feasting, for death is the destiny of everyone. The living should take this to the heart. It is lazima. Well, do you think I'm scaring you? That is the reality. Bwana Yesu asifiwe.
unaweza abakwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey, sasa kile kilinistua.
Kerichang tuende.
The Lord is warning.
Bwana anatoa onyo.
It is not that when you come rich, that is sin, you know. Richness comes from the Lord. It is the attitude and the motive of you, how you can handle it.
Obondo
Twende. Umefika hapo. Hey, angalia hapa. Observe the commands of the Lord your God. Haraka, haraka, haraka. Walk in obedience to him and revering him, revering him, revering him, in revere, in fear. Bwango, bwango.
Asayo mobwata amachiko
I love the Lord because of the teachings of today, obedience. Twende haraka.
asayo mobwata amachiko y'omonene Nyasaye oino ase ogotara ase chinchera chiaye na komoiroka motwe kwateba
Next, the Bible says, for the Lord your God is bringing you into a good land, blessings, a land with brooks, streams and the deep streams gushing out into the valleys and hills.
Omonene Nyasaye oino nkobaira are ase ense engiya ebwate chindoche ne chinsoko na chintuboka chigosokia amache gochia ase amagoko na ase ebitunwa.
Spiritually, that is the gospel of repentance and holiness.
Hiyo ni injili ya toba na utakatifu.
Next inasema,
Ya kufuata inasema
the land with the wheat and the barley, vines and the fig tree, pomegranates, olive oil and honey. Ay!
ense yo ere nenkano nesairi na emesabibu na emeko na emekomanga na emezeituni boigo namo namoke.
I'm okay. Hey! Mpaka mumepiga. Ah. Ah. Kero omonto akomenda oboke nkorabekera na abanto egechiko nonye ekero bagocha. Ekero Silas akorandetera oboke, na omogaka oyo akondetera oboke, nabekera omonto egechiko akomena. Nasema sasa hiyo vitu zote, so vitu zote si utasema moyo wangu tulia, kiburi ingia. Next. Nasema haraka haraka tumalize haraka. A land where bread will not be scarce and you will lack nothing. A land where the rocks are iron and you can dig copper out of the earth. You can discover even the precious stones under the earth.
Ase ense eyo namorie endagera enyinge etari nokobaerera aroro timokoremerwa gento kende gionsi amagena aro nigo are n'ebioma naende namoromere.
Yes. Yeah. That means you cannot be scared. Even those irons, you can make spears, you can make nini, you can kill the enemy. You will be rich even in terms of ammunitions.
Namogoita mobwate ebinto ebiya
Ammunitions. The Lord can give you the irons. Moture bioge, mokore nebintu ebyo, nditako bachesera. Mokwako omonto korwana, kwa mutugutansi. Even the military will be strong. Next.
gochi motwe
Next. Next. Next.
gochi motwe
When you have eaten and are satisfied. Angalia huko. Hapo ndio muhimu.
namonyore endagera morie namoisaneke
When you have eaten and satisfied,
namonyore endagera morie namoisaneke
praise the Lord
erio motogie Omonene
your God for the good land he has given you.
Nyasaye oino ase eng'encho y'ense eywo engiya abaire.
Next.
Imeisha.
Be careful that you do not forget the Lord your God.
Morende mono timobasa kweba Omonene Nyasaye oino buna Jeshuruni
Like Jeshurun, failing to observe his commands,
timobasa gotiga kobwata amachiko aye na emeroberi yaye
his law and the decree that I am giving you this day.
yonsi nachikire ase rituko eri motwe
Next. Bible says, otherwise,
yateba nonigo
when you eat and are satisfied,
ekero morarire naende moisaneke
when you build the fine houses and settle down.
na kwagacha chinyomba chingiya na komenyo motwe
Next. And when your herds and the flocks grow large, and your silver and gold increase, and all you have is multiplied.
na ekero amaicho aino y'echombe aya neching'ondi arabamentekanire chifedha nechidhahabu na cheno boigo
When your heart,
nase igo emioyo yaino
where the devil whispered to that rich man,
aso obirecha kwenete omosombori omoyo
your heart, what the Lord died for,
kerio Yesu akwerete
will become proud, and you will forget the Lord your God who brought you out of Egypt. Out of... Mbona unasahau Mungu ambaye amekubariki? Sasa unazingatia baraka kuliko mbariki.
naki okwanga
Hata naambianga watu wengine, mbona uache usherati, uache wizi, uache fitina, uache malumbano, hati sehemu ya 10 tu, paying 10% tithe hivi hivi kupeleka kanisa.
biro bine ngote y'abantu okorwa etaitiga
Bwana anakubariki na 10,000.
Monene ogose ne chiribu 10.
Bwana anakuomba kidogo tu, utoe 1,000 uache 9,000.
Ore eribu eyemo otige chiribu 9.
Unakula yote.
Gwaita chionsi.
Unafikiria utaenda mbinguni?
Obwate nigo oroche.
Utakutana na Anania na Safira.
Momere na Anania na Safira.
Niliwaangalia hata mahindi mlitoa shambani mlirarua yote, hamukuleta. Wewe unasema yangu ilikuwa ndogo. Si ungeleta ile nusu gorogoro hata glasi moja, hiyo ndio 10%.
Gwankorenta eywo enke nonye enusu egorogoro.
Ndio maana hata mahindi yako inaisha, tena utaenda kwa soko kununua. Upende usipende.
Naki ekero chibando chiaino chikoera goika naende ochie kogora.
Hatutoi sehemu ya 10.
Atari korusia amo ya 10.
Bwana anasema utaweka kwa mifuko imepochoka. Oh, imetoka. But you are getting the meaning.
Orabeka
You don't just judge me grammar. Grammar is for the teachers and the students in school. For me, as for so long as it gets the meaning, let's go. Let's go ahead.
Timo makeria.
And I caution the students who are here, don't write my grammar in your exams.
Timorika grama yane ase matemo.
Salamia mwenzako mwambie kwa shule ni kutoboka, lakini kwa kanisa ni kubochoka. Ay, ay, ay. Kubochoka kwa sababu kutoboka sasa hata mama mzee atasikia.
Ana sehemu ya sadaka.
Should I be teaching you this? And your heart becomes proud and you forget. And he led you through the vast and dreadful wilderness that thirsty and the water. Kwenda chini anasema msipotii nitatuma watu watawaua, watawanyang'anya hizo vitu zote.
Tuma abanto babaure ebinto bionsi.
Ndio maana magonjwa, mashamba, kila kitu, fine, kila kitu.
Amarwaire kere
Unapata pesa unasema hata hizo pesa vile zilienda sijui. You cannot account for that money.
tokonyara kobara.
Let us stop there, alafu niongee Biblia mbili sasa tumalize.
Tumalizie pale.
When people they say ni saa ngapi? Kuinulia juu. Haleluya na kuinulia macho yangu na Yesu na kuinulia. Yes Lord. Wengine wanaangalia idadi ya jeshi Baba, lakini mimi leo nakuangalia Jehova, ndio nipatie maagizo ya maisha haya. Yesu nakuinulia. Pastor Elias. Yesu.
Sins,
Anachukua uovu wetu,
our pain,
uchungu,
our anxiety,
matarajio yetu,
our cares and the troubles,
masumbuko yetu,
our complacency.
hata shida zetu.
Once again,
Kuinulia, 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 kuinulia,
there is deliverance in the house of the Lord. Ufalme umeinuliwa. Once again, as we wind down. Yes, Lord.
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umati wa kusifu watakatifu wa kuinua mfalme, umeinuliwa juu na kuinulia. Kuinulia,
Inua mikono yako mahali popote uko. Tumrudie Bwana.
kuinulia juu,
Hatungelipenda kupatwa kighafla wakati Yesu atarudi.
kuinulia
Thank you so much for everyone who has come. You stepped out. The Lord has seen the condition of your heart.
Bwana ameona hali ya moyo wako,
He is going to touch you and heal you and take all of the pain, sin and anxiety, complacency. You will never be at ease, you will be alert.
Hautalala, hutakuwa na makinika.
The coming of the Lord will never take you suddenly.
Kuja kwa Masihi hakutakuwa ghafla.
For today we are going to make a substantive decision to be alert and keep vigil for the Lord.
Siku ya kukata kauli ya kulinda na kumngojea Bwana.
Inua mikono yako juu.
Bokia maboko iguru.
Sema, Bwana Yesu mpendwa,
Bwana Yesu mpendwa, siku ya leo
siku ya leo ninaleta moyo wangu mbele zako
ninaleta moyo wangu mbele zako
ambao umekuwa na usingizi
ambao umekuwa na usingizi,
na umesema utakuja kama mwizi.
Umesema unakuja kama mwizi.
Bwana Yesu, ninakuomba leo, tafadhali uniamshe,
Bwana Yesu, ninakuomba leo hii, leo hii uniamshe,
nisije nikapuuzilia
nisije nikapuuzilia maagizo yako
maagizo yako ninayoyapokea kutoka kwa watumishi wako,
ninayoyapokea kutoka kwa watumishi wako, manabii wakuu.
manabii wakuu. Siku ya leo ninatubu dhambi zangu zote ambazo nimefanya, uasherati, uongo, unafiki,
Siku ya leo ninatubu dhambi zangu zote ambazo nimefanya, uasherati, uongo, unafiki,
starehe za dunia,
starehe za dunia,
uchungu na masengenyo.
uchungu na masengenyo.
Niokoe leo, kuanzia leo nimekuwa kiumbe kipya.
Niokoe leo. Kuanzia leo Nimekuwa kiumbe mpya.
Amen. Our Father in heaven, these are the sheep
Baba wetu uliye mbinguni, hawa ni kondoo
that compelled you to send us your mega prophets.
ambao walikulazimu kutuma manabii wako.
They have stand before you,
Wamesimama mbele zako
my Father, pleading because of their life,
Baba yao, wakikuomba juu ya maisha yao
their conduct,
katika hali ya kujiendelesha
and their salvation
na wokovu wao
that is still wanting,
ambao bado haujakamilika,
that is still does not measure up.
ambao haujakuwa wa kiwango.
Father, I beseech you
Baba, ninakusihi
that Lord, when you come, find faith in them,
ya kwamba Bwana, unaporudi ukapate imani ndani yao,
find holy worship in them,
pata ibada takatifu ndani mwao, pata biharusi katika madhabahu haya.
find the bride in this altar. Father, you loved us to the point you raised us to a level, a standard,
Baba, ulitupenda hadi kiwango cha kutuinua katika kiwango
because you knew that the devil is so furious.
ya kwamba ulijua ya kwamba shetani amekuwa mkali mno.
My Father, you came with the power to neutralize him.
Baba yangu, Ukaja na nguvu za kumwangusha chini,
that you may liberate us and set us free.
ili kwamba uweze kutunyakua na kutuweka huru.
Father Lord, as I stand before your presence, because we have repented,
Baba Mungu, naposimama katika uweponi mwako, kwa sababu tumetubu,
help us that we never recycle back.
tusaidie tusiweze kurejea tena.
Lord, you gave us the blessings.
Baba, ukatupea baraka
When I appeared before you,
wakati nilipokuja mbele zako,
when we went to receive your mega mightiest prophet
tulipoenda kuwakaribisha manabii wa Mungu
from the most successful mission from Mozambique.
katika ile huduma ambayo ilifanyika pale Msumbiji.
My Father, these are the people you pronounce the blessing unto
Hawa ndio watu ambao ulinenea baraka
trillion times.
trilioni.
My Father, with a lot of faithfulness,
Baba, katika uaminifu wote
I relay those blessings unto them.
ninaziachilia baraka hizo juu yao,
Let them find a place in their heart to be accommodated,
ya kwamba zikapate mahali pa kuingia ndani yao kwa sababu ya utukufu wa jina lako.
just for the glory of your holy name. Church of Christ, receive the blessings from the mega mightiest prophet of the Lord.
Kanisa la Kristo, pokea baraka za manabii wa Mungu
In the mighty name of Jesus, amen.
katika jina kuu la Yesu.